Mwanangu.
Hii si ya kusahau.
Atenene.
Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, mtoto wa kike tunayempigia simu siku ya leo, mtoto wa kike ambaye amelelewa kwenye children's home.
Ndio. Okay.
Mamake na babake wako na children home, na yeye ametwikwa jukumu la kuangalia wale watoto ambao wanakuja pale.
Naam.
E bwana, the reason kupigia simu Zion Njeri, kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau, where we call someone na wanatueleza kitu kimoja ambaye kishawahi kuwatokea maishani ambacho mpaka leo wanakikumbuka.
Mhm. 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 Ah, okay.
Pengine ni nini? Just one thing, moja tu.
Mhm. Siwezi sema mbili.
Tafuta ile best kabisa. Njeri.
Inafaa kuwa kitu nzuri ama mbaya?
Nzuri sana.
Ah, nzuri sana.
Ndio tumalize jioni vizuri, maana ukituambia kitu sad aki madhara tunaweza kuiota aki.
Acha nikupe kitu cha kupe sense of humor.
Yes.
Ehe.
We niliambia ngoa niliachwa.
Ehe.
Kijana mwingine hapo alikuwa ameniproposia. Akaniambia niende nipate nyama alafu
Oi.
nikuje alafu nitakuwa his type. Imagine. Wewe unaweza
Ah.
Woi.
sahau hiyo kitu? Hiyo ni kitengo huwezi sahau.
Ni lini?
When was it?
Kitambo 2020.
Sasa hata na yeye.
Lakini siwezi sahau.
Hata na yeye.
Yani he
Ana propose aje alafu anakuambia uende uongeze ongeze nyama ndo akuja kuoe.
literally did that.
Imagine.
Kwani alikuwa anafungua bucha?
Huyu ni kama alikuwa anafungua butchery wewe.
Ai.
Juu msee, Alifanya hadi nikaenda kuhit the gym.
We Njeri.
Oi.
Nikalower self esteem yangu.
Akipole. You can't tell that.
But hiyo ndio moment siwezi sahau. I think so.
Lakini sasa akikuona na kutamani mwanangu, maana sasa ukimuona sasa bro.
Ah,
Eh?
Bro!
Eh?
nakwambia sahii
Bro!
Eh?
ni wana reverse call, wana reverse call.
Hey!
Unasema ilikuwa blessing in disguise.
Eish.
Exactly.
Kwa sababu Mungu na yeye alivyosikia hiyo statement akakujaza neema na kukujaza nyama.
Ah, mwanangu Mungu si Kimani.
Mungu naye ni nani? Ah, na Mungu si wa village yenu.
Unasema
Eh?
haki ya Mungu.
God is not from your village.
Eh, mazee.
Sasa kama ni butchery alikuwa anafungua, si angesema tu muende Bama mujue mahali kuna nyama zimenona.
Manze, exactly. Angesema tu hivyo hii story tumalize.
Kai.
Na ulikuwa unampenda.
Okay, let me ask.
Jamani.
Wazazi walichukulia aje? Ushaproposiwa alafu mwanaume ameenda anakuambia utafute nyama kidogo ndio at least mkuwe na nyama ya kukula kwa nyumba.
Sasa mimi wazazi wangu hata alikuwa amemkataa. Sasa mimi sasa
Okay.
Eh. Ni wewe ndio ulikuwa una insist.
I think so it happened to her. Mimi ndio nilikuwa huko nasema huyu he's the one, he's the one and hapana.
Matters of the heart.
We?
Matters, you can't understand.
Wow, you know?
Mama aliniambia sisi tumekuwa hapo, we know the right people.
Yeah.
Eh, yeah.
Eish. Na unamwonaga tu recently.
Namuonanga hadi huko YouTube akicomment kwa nyimbo zangu.
Unasema amekuwa shabiki.
Amekuwa shabiki, yani if you can't beat them,
Join them.
Join them. Kweli Mungu alisema atakuandalia meza mbele ya watesi wako.
join him. Mbele ya watesi wako.
Wow.
Wow.
Exactly.
Okay, flash forward to now.
Mhm. Uh-huh.
Umeolewa?
Bado.
Ah, bado bado, lakini you never know.
Unataka nini wewe?
Ngoja. Ngoja Bili. So mpaka saizi bado hujaolewa.
Sijaolewa. Hiyo time nilikuwa mdogo, I was just I think 21.
Na saizi akirudi aseme, you know what Njeri, mazee ilikuwa ni shetani, tumlaani.
Eh, mm. Eh, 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 eh.
Utafanyaje? Utakubali?
Hapana, he's not my type.
Ah! Ba, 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 ba.
Ba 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 ba.
Po, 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 po.
Ba ba ba.
Nilikuwa natafuta kitu Bili mia wewe ndio hukulielewa. Kwa sababu hata yeye wakati huo hakuwa type yake. Na saizi pia naye si type yake.
We?
Unajua kitu watu wanasahau wingi.
Naam.
We grow through what we go through.
Yeah.
Yes.
So tulisha grow through yani na tukakuwa sawa.
Yeah.
Sasa na tables do turn. Hiyo ni kitu.
Yeah, true, true.
We?
So tables ziliturn sasa.
We?
Hatuwezi ambatana.
Unasema na yeye aongeze ongeze wallet ifike bei.
Exactly.
Because
Kwanza nisaidie kusomesha watoto kadhaa alafu tutaongea.
clearly si type yako ukweli. Bwana, you have children wanaokuangalia.
Hapo itakuwa very hard.
Wanataka school fees na yeye anakuja na shida zake za peni mbili. Mtasaidiana aje?
Tutasaidianaje? Ni gari tutaweka mafuta ama
Hey!
Haki ya Mungu, I like it, I love it.
Bundle tutanunua ya unga ya chapati ama ni mchele ya gunia.
Hey!
Wow. Zion Njeri.
Lazima tusaidiane.
Thank you so much for talking to us, mazee.
You're welcome. Any